Sana. Wakati nilisimama hapa last time nikawaambia hii document ni document mzuri na inataka ipigwe msasa kidogo, wengine wakapiga kelele, na tulikuwa tunajua ni kwa nini. Na nataka kushukuru mtukufu Rais, ulikuwa na nia, ulikuwa na sababu na ulikuwa na uwezo, na tumeona document. Nataka kuwashukuru wale ma experts, na nataka kuapili kwa Kenyans wenzangu kwa niaba ya wafanyikazi wa nchi hii. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tuliuliza kama wafanyikazi, vingine havijakuwa sawa. Kwa mfano, migomo ya madaktari, kila wakati tulisema tuwe na Constitutional Commission ili madaktari wakae hospitali kuangalia watoto wetu. Mambo ya SRC na malawyers wako hapa, profesa alikuwa mwenyekiti mdogo wa steering committee. Unajua hii kitu inaitwa SRC, it contradicts the ILO Convention number 87 and number 98 on free collective bargaining. And Kenya is a signatory to that convention, and the ILO domesticated it here. It is reflected in Article 41 of our current constitution. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kutolewa kwa ajili mshahara wako ni kati yako na mwajiri wako. Hiyo tutaangalia. Jambo lingine sisi tulikuwa tumeuliza ilikuwa ni mambo ya special seats for special interests. We need to have a constituency. Brother Sossion don't need to go through ODM to represent workers in parliament. We need to have our own constituents as workers, and at our governing council we elect our representative to represent us in parliament. Not through political parties, not through my party KANU. But hizo tutaangalia wakati wanatengeneza constitutional amendment bill. Kama haiwezekani, jambo kubwa liliangaliwa mambo ya all inclusiveness. Watu wamesema, Mama Pendo amesema hapa, nikatoa machozi. Wakati shida inapotokea, sisi wafanyikazi tuko katika miji mikubwa, ni watoto wa mama na wafanyikazi ndio wanapata shida. Wengi wakubwa wenzangu wanatoroka. Na katika nchi hii, na mimi najua mtukufu Rais, ndugu yako Raila Amolo Odinga ni mmoja wao wale wa Kenya, and I should say he's the only one maybe after the late Matiba ambao wanaweza kupeana holiday outside government gazetted holiday. Kwa hiyo ndugu yako Mheshimiwa mtukufu Rais akitangaza tu hapa saa hii watu wasiende kazini na waende Uhuru Park, hataki facilitation money, hataki campaign, that place will be full. Na wakati kazi inapofungwa, sisi mtukufu Rais ndio tunaumia, na ndio kwa sababu tunaunga handshake mkono. And I want to support Bishop. Politicians, a politician ambaye anaona mbali na yule anatakia watu wake mazuri. Please, sisi 2022 ni mbali, njaa iko sasa. Na mimi nataka kuambia hivi, na msikie, na hii ni ya mwisho, nipe dakika moja. I'm an elder and there is no another elder in this Republic of Kenya. When we were growing, tulikuwa na polytechnics. Kazi ya hizi polytechnics ilikuwa ni kufundisha tailoring, mason and what have motor mechanics. Wale makanika wa siku hizo, mechanics wa siku hizo ambao walijifunza hiyo kazi, ukiwapatia gari la sasa ambalo ni automatic, computerized, Hawawezi kuendesha. When I was growing, I was trained as a telephone technician. Simu za kisasa siwezi kutengeneza. People are talking of digital economy, blue economy, smart economy. Tusielekeze watoto wetu kwa mambo ya zamani. The world is changing fast and we need na tunapeleka watoto kwa shule, na unataka mtoto yako akitoka kwa shule afunge tai. Yes. Yes. Rais, hii document nataka kuambia pamoja ukiwa na ndugu yako, musitishwe, musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Asubuhi saa 4 itakuwa imepita. Musitishwe. Kenya wasitishwe, tunataka amani. My shop steward 2008 January Naivasha alikufa akiongea na mimi because of tribal clashes. We don't want to go there. Na tusitishwe sisi, tusitishwe.
Asante sana. Naomba Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako niwaite sasa Reverend Dr. Samuel Kobia wa NCIC na Bwana Ndegwa Wahome.